Naitwa Hamis Masoud, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunajishughulisha na utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria hususani kwa wananchi wanyonge pamoja na utetezi wa misingi yote ya haki za kibinadamu kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama taasisi tumewaita leo, tulikuwa na mambo machache sana ya kuzungumzia na hususani kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa wadau wote wa maendeleo, serikali na vyama vyote vya siasa. Ndugu zangu wanahabari, nadhani tunaelekea kwenye uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi ilitangazwa ambapo sasa ishafikia kwamba ni kesho tunaelekea katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tayari kuna vyama ambavyo vilishatangaza kujitoa katika huo mchakato na kumeshakuwa kuna malumbano mbalimbali. Lakini malumbano kwetu sisi tunasema kupishana kirai na kifikra ndio uhai wa mwanadamu, na ndio maana ya neno demokrasia, kwa sababu wewe unaona hichi, mimi naona hichi, na pia vile vile ni sehemu ya elimu kwamba wewe mwingine pia anajifunza, anasikiliza, akili inachambua, anajifunza baadhi ya vitu mbalimbali. Sasa sambamba na hayo, tuna kwetu sisi kama Watanzania na taasisi kiujumla, kikubwa tunawaomba wadau wote wa Tanzania wote kiujumla ni kwamba tunatakiwa tuendelee kuienzi amani tulivu na tuendelee kuwa na umoja na mshikamano, kwa sababu hata sisi kama taasisi hapa tulipo tunatetea wananchi wanyonge. Tunakwenda mahakamani kutoa uwakilishi wa wakili ili mtu aweze kufikia haki zake. Tunafanya mambo ya kuandalia nyaraka mbalimbali za kisheria, lakini tunafanya hayo yote ni kwa sababu kuna amani. Kama hakuna amani, maana hizi ofisi haziwezi kukalika. Sasa tunaomba amani hii ikapate kuendelea kuwepo. Kama kuna haki zote zimekiukwa, ndio kazi ya wataalamu mbalimbali hususan wa sheria kuangalia haki hii imekiukwaje, takwa la kisheria inasemaje, miongozo inasemaje. Sasa naomba vyama mbalimbali vya siasa, kwanza vyama vyote vielewe, ikiwemo na Chama cha Mapinduzi, kwamba rais tulionaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio rais wa chama tu. Tunaposema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wa vyama vyote, Watanzania wote wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Majeshi tulionayo sio majeshi ya chama fulani au watu fulani, ni majeshi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi ya jeshi na moja ya shabaha kuu ya jeshi ni kujenga jeshi lenye uweledi katika kupambana na uhalifu na uvunjifu wote wa amani katika nchi. Kwa maana hiyo kwamba tunapaswa kuheshimu misingi ya sheria, tunapaswa kuendelea kuilinda amani. Tumeona baadhi ya vyama, mheshimiwa kama mheshimiwa wa chama fulani au nikasema chama rafiki au taasisi rafiki, kwa sababu ni sehemu ya wadau, kwamba alisema wanachama mbalimbali na wadau wote wa maendeleo jiandae wawe tayari kwa maelekezo. Ni lugha ambayo ina tafsiri tata fulani, japo hatujui ni maelekezo gani. Kwa hiyo na sisi tunaomba tu kuwashauri, mathalan pale niliona kwamba kulikuwa kuna Profesa Safari ambaye ni mtaalamu wa sheria na ni mwalimu, ni profesa. Manake ni kwamba walidai baadhi ya vitu kwamba kuwe kuna tume huru, uchaguzi ufutwe, mchakato uanze upya. Sasa haya yalikuwa ni mvutano kati ya chama fulani ambacho kinasema kwamba sisi tulikizi vigezo vyote, chama kingine kinasema hapana, sisi tulikizi, hila kuna hila na baadhi ya vitu mbalimbali. Sasa yote hayo walikuwa wakibishania nje ya utaratibu. Sema nje ya utaratibu ni kwamba alikuwa kitandishi wa habari akisema serikali inasikia, wadau mbalimbali wanasikia nao wanajibu. Sasa kama tumeshindwa kukaa kwenye meza, maana demokrasia, kuna demokrasia na demokrasia. Demokrasia ni kusema pasi misingi. Demokrasia ni kusema na kukiana maandishi pamoja na kukutana katika meza za duara, yani meza za majadiliano ya kifikra. Tunajadiliana kwa utaratibu ambao Ni sawa sawa. Sasa kama tumeshindwana haya, kama kuna takwa la katiba limevunjwa, sheria iko wazi imesema mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Sasa ili kulinda misingi ya haki na sheria, kama tumeshindwana huku, tutakimbilia mahakamani sasa. Bwana, sasa bwana tunataka tume huru, tunataka hiki na hiki na hiki. Na pamoja mahakama iseme uchaguzi huu usifanyike kwa sababu kuna kesi ya msingi. Mpaka kesi itakayoshauri itapoamuliwa. Mahakama itaona kama kunahitajika kweli tume hiki kinatika hiki, mahakama itatoa mwongozo, tafsiri na itatoa maelekezo ambao sasa wote tutabidi tuyafuate. Hilo ni swala la kisheria. Kwa yote na yote tunasema sasa amani ikapate kutawala. Wanaokwenda kushiriki katika chaguzi washiriki pasi kubuguziwa, washiriki kamilifu, na pamoja na hapo kama ni masuala ya ofisi mbalimbali wakapata kukabidhiana ofisi kwa amani. Kwetu sisi wa Tanzania kikubwa zaidi ni amani, sio chama. Tunataka amani, tunataka maendeleo. Kwa naomba tuendelee kudumisha amani ya nchi. Na sisi kama taasisi tunasema hatutokubali kuona, kusikia na kuvumilia chama chochote, taasisi yoyote, mtu yoyote akitaka kuleta masihara na amani ya wananchi wa Tanzania, akitaka kuleta masihara katika uvunjaji wa sheria za nchi, tutashirikiana sisi kama wadau wa serikali na vyombo vyenye mamlaka husika, ikiwemo vyombo vya majeshi ya polisi vyenye dhamana ya ulinzi na usalama. Tushirikiane na tutachukua hatua. Na uzuri wake tayari amiri jeshi yupo ambaye yeye ameapa kulinda na kutetea katiba ya nchi, misingi yote ya sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.